Hili neno liliandikwa na waandishi ambao waliandika Wahibrania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kitabu cha Wahibrania inaonekana iliandikwa na kikundi cha mitume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipokuwa wanaandika hili neno, waliweka onyo kwa Wakristo. Praise the name of the Lord. Waliweka onyo kwa watakatifu ama kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema ya kwamba basi ikaliko ile ahadi, haleluya, ya kwamba kunako kuingia katika raha ya milele. Sisi wote tunajua ya kwamba Yesu alienda kutuandalia mahali katika kitabu cha Yohana. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba na ikiisha hayo makao nilienda kuandalia, yakiisha nitakuja kuwachukua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa sasa Paulo anasema ama waandishi wa Wahibrania wanasema ya kwamba na tujihadhari sana ya kwamba tusije tukakosea ile ahadi, kwa sababu kunao ambao walikuwa mbele zetu na walikosea. Kwa nini? Kwa sababu anasema ya kwamba hata wao walisikia injili kama ile tunayohubiriwa siku ya leo, lakini ile injili walioisikia hawakuichanganya na imani. Praise the name of the Lord. Walisikia ndio na wakafurahia, na wakafurahia matendo ya Bwana, wakafurahia uponyaji wa Bwana, wakafurahia miujiza ya Bwana. Haleluya! Lakini ndani mwao hilo neno halikuchanganyika na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wana wa Israeli, kumbuka ya kwamba walitoka katika nchi ya Misri. Haleluya! Wakatolewa nchi ya Misri na wakaona matendo makuu ya sana ya Bwana, na wakaona mambo ambayo yalikuwa yanadhihirisha ya kwamba Mungu yupo pamoja na wao.
Amen.
Kwa sababu kumbuka bahari Shamu, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba waliona hiyo bahari ikipasuka na njia inaonekana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walipopata njaa jangwani, walililia Mungu na Mungu akawatendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mambo ya Bwana ama matendo ya Bwana iliandamana pamoja na wao, lakini hata hayo hawakuchanganya hilo neno na hayo mambo ambayo walioyaona na imani.
Mm.
Sasa mwandishi wa Waebrania anatuambia kanisa la Bwana, haleluya, tujihadhari sana tusije tukakosea kuingia katika ile raha.
Mhm. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu twaweza sikia neno, haleluya, twaweza hubiriwa, twaweza ona matendo makuu ya Mungu, lakini ndani mwetu hakuna imani.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa neno ni ya kwamba imani inafaa inuke ndani mwetu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tumeokoka na sisi ni Wakristo, na sisi na kila mmoja mahali hapa, hakuna mtu alikuja mahali hapa kwa nyumba ya Mungu ili ya kwamba apate magari.
Mhm.
Haleluya.
Mhm.
Magari ni kufanya kazi.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ili nipate shamba lazima nipambane.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi kaa hapa ama nilalage hapa kanisani niseme nitapata shamba.
Mhm.
Lazima kwanza nifanye kazi, Bwana tukutane na yeye huko kazini.
Amen.
Haleluya. Wakati nitakuwa ninafanya kazi yangu natoa zaka za 10, fungu la 10, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nakuja nayo, Bwana anaingilia kati katika kazi ya mikono yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wapendwa, tuliingia kwenye nyumba ya Bwana na kila mmoja akachukua safari ya imani. Haleluya. Akaamini ya kwamba nimeokoka, moyoni mwangu nimemkiri Kristo Yesu. One thing, haleluya, ili ya kwamba ukauone ufalme wa mbinguni, ili ya kwamba ukaingia katika raha ya mbinguni, na hiyo raha ndio uliahidiwa.
Amen. Mm. Oh yes. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaambiwa kwamba tujihadhari zaidi sana.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuangalie sana tusije tukakosea kama vile wana wa Israeli walivyokosea. Haleluya, ile ahadi walioahidiwa na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka ya kwamba wale watu wote walitoka Misri, ambao walikombolewa kutoka Misri na mkono wa Musa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hata mmoja aliyeingia nchi ya ahadi Kanaan. Hakuna hata mmoja. Wale walioona usiku, haleluya, wazaliwa wa kwanza wa Misri wakikufa, wale walioona miujiza, matendo makuu ya Bwana, nzige wakaona inzi, wakaona mambo makubwa, maji ikigeuka ikuwa damu, wale waliona mambo makubwa sana ya Mungu.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Pia walipokuwa wanalia sana Pale jangwani Mungu akawapea mana wakakula. Haleluya! Hakuna hata mmoja aliyeingia.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Wale walioingia ni kile kizazi walipata katika nyika, katika janga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kizazi ndio walioingia katika nchi ya ahadi. Only two. Haleluya.
Amen.
Joshua and Caleb. Na Biblia inasema ya kwamba kwa nini Yoshua na Caleb waliingia?
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema kwamba walikuwa na roho tofauti na hao wengine, a different spirit.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iliyokuwa na imani, walipata imani na Mungu wao.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu walipoambiwa waende wakapeleleze kuthagana.
Mhm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Wakapeleleze nchi ya Kanani.
Mhm.
Wao walienda 12, walienda wazee 12.
Mhm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Lakini 10 wao, hata kama walikuwa wameona Mungu akiwa pamoja na wao, walipofika pale wakakuta watu waliokuwa wakubwa sana, watu wanono, waliokuwa wamejaza, wako na misuli.
Mhm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata Biblia inasema ati walipojitazama wakasema, hii ai ai andũ aya mahana nda, ithuĩ harĩ andũ tũhana ndai, sisi ni kama itono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa hakuna mtu anaweza waguza.
Mhm.
They forget, wakasahau. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba Mungu wao ni mkubwa. Mungu wao haleluya. Mungu wetu hahitaji ndabataraga icoka.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nilifurahishwa sana na neno, na wakati minister alikuwa anatuambia kuhusu mahali walienda mazishi.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Alikuta wazee, na sijui kama umewahi kutana na hawa wazee.
Mhm.
Haleluya.
Mhm.
Wako na sura ingine, wanavaa sura ingine, ukimwangalia hivi unaogopa. Lakini yeye alijua hapana, hata kama nyinyi ni wazee, hapana. Mungu wetu is more than you.
So, Amen.
Haleluya. Siwezi ruhusu aibishwe. Na hiyo ndio roho ilikuwa na Joshua and Caleb. Walisema no, hata kama sisi tumeona Mungu akipambana na wafalme wakubwa wa Amaleki, wa Mahagagi na wa Hittite, Bwana asifiwe. Na tumeona Mungu akiwaondoa mbele zetu, na sisi tunapita. Tumeona Yeriko ikianguka, ile kuta ya Yeriko ikibomoka.
Mhm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu akiwa pamoja nasi, hata hawa tutawaangamiza. Haleluya.
Amen.
Saa zingine Wakristo katika safari ya wokovu, haleluya, kuna mambo huwa unakutana nayo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Challenges. Alafu hizi challenges unasahau ya kwamba Mungu yuko pamoja na labda ni shetani tu ameleta tu majaribu hapo ya kukujaribu tu. Haleluya. Sasa unaona hata kama Mungu hayuko, hata unasahau wokovu, unasahau Mungu wako, unaanza hata kupambana na mambo ambayo inamwaibisha Kristo. Haleluya. Kuliko useme kwa imani, sio kwa nguvu wala silaha, lakini ni kwa imani.
Mhm. Mhm. Oh yes. Oh yes.
Haijalishi hili jambo ni mlima kiwango gani, lakini kwa imani, kwa sababu bila imani hakuna kumpendeza.
Amen. Oh yes. Amen.
Without faith, haleluya, hakuna kumpendeza Jehova.
Mhm.
Na ndio maana wa sasa tunaambiwa hapa, tunaonywa, be careful, kwa sababu lile neno walilosikia ndio hata nasi tunaisikia siku ya leo.
Amen. Amen.
Hakuna neno nyingine.
Mm.
Vile neno lile neno tunahubiriwa hapa, walihubiriwa, ama sivyo? Biblia imesema hilo hilo neno, hiyo injili walioipata, hata nasi ndio tunaoipata.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo inafaa ya kwamba tushikilie, tusije tukakosea.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna kukosea, kuna kukosea.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna kukosea, kwa sababu tukishikilia wokovu wetu holela holela.
Mm. Mhm.
Kumbuka Wahibrania anasema ati shika, shika sana ulicho nacho, mtu asije akatoa taji yako.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Katika maana nyingine, asije akachukua wokovu wako.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni hatari sana.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani, changanya neno na imani. Saa zingine hata neno huwa linatolewa mahali yako. Bwana asifiwe. Usipoichanganya na imani, haiwezi ikafanya kazi.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja tukahubiriwa mahali hapa na nilishika hilo neno sana, kwa sababu kuna kitu moja Bwana ametuonya kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Na anasema usimjaribu Mungu muumba wako.
Mm.
Hata shetani alipohubiria Yesu pale nyikani, alimwambia hapana, usiwahi jaribu Mungu muumba wako.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeandikwa. Lakini Mungu anasema ya kwamba sasa hapa munijaribu na fungu zenu na zaka zenu, muone nami kama sitafungua dirisha za mbinguni.
Mhm. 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 Oh yes.
Haleluya.
Amen.
So nikasema all right, si Bwana amesema, si ndivyo Mungu amesema?
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, sasa kwa sababu shetani wewe unanidanganyaga sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua shetani mwongo sana.
Mhm.
Kwa fungu la 10
Mhm.
hapo anakuja kama umeme, anajua hapa ndio baraka za huyu ziko.
Mhm. Mhm.
Na sasa si ameahidiwa dirisha, na Mungu lazima aheshimu neno lake, kwa sababu anaheshimu neno lake hata kuliko jina lake.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nasema okay, hai ngiri ĩno fuje haya aca we no Ngai no aramenya ukarĩkania unamalizana na hii jambo hautatoa.
Mhm. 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 Mhm.
Na Mungu hahitaji 900, anahitaji just 100.
Mhm.
One.
Mhm.
So nikasema okay, sasa mimi katika ajira yangu sasa tutapambana, na kwa sababu Mungu umeniahidi hili jambo na ni neno lako, mimi nikifika tu hivi hata kwa barabara nitaenda nikitaja, kumbuka niko na 1000 hapa, 900 ndio yako.
Mhm. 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 Yeah.
Haleluya, inagawanyikiwa iko mfuko.
Amen.
Na nikasema I have to be faithful with that word.
Oh God. Mhm.
Hallelujah.
Amen.
And actually, Bwana asifiwe.
Mhm.
Mungu amekuwa mwaminifu.
Mhm.
Imani tu, hiyo imani, neno la Mungu likikwambia timiza imani, likisema usifanye hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua saa zingine kile kinakafanya tukosee kuingia katika raha.
Mhm. Mhm.
Haleluya, ni kutojali neno la Bwana.
Amen. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Sometimes many Christians, they don't remember that they are saved. It's sometimes.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakumbukaji. Na ndio maana, haleluya. Hata kuna dhambi zingine kwanza zile ndogo ndogo. Imagine hata zile dhambi zitafanya tuende jehanamu.
Mhm.
Sio ni zile kubwa. Ah ah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia hata ukiingia katika Biblia, zile dhambi ambazo zitafanya mtu aende jehanamu sio kubwa, ni ile ndogo ya kufunga Kristo.
Mhm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia tujihadhari sana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu lile neno walilolisikia na ile matendo walioyaona hawakuchanganya na imani,
Mhm. Mhm. It's true.
hawakufikiria.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akaapa ya kwamba hawatawahi ingia katika raha yao.
Mm. Oh yes.
Imagine, praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu anaweza hapa na utumishi kwa nyumba, praise the name of the Lord, na tukae, lakini katika siku ya Bwana hakuna kuingia.
Mm. Mhm. Amen. Amen. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Remember there is a day of the Lord.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
No matter tutakuwa uhai, no matter tutakuwa hatuyuko hai.
Mhm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku ya Bwana na hiyo siku ndio tunangojea.
Mm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya hapa duniani yanakuja kuisha.
Mm.
Haleluya.
Amen.
And we have to work out. Bwana asifiwe.
Amen.
Tufanyie wokovu wetu kazi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba wale hao ambao walitutangulia waliosikia neno, imagine kuliko kumpendeza Mungu, haleluya, walimoku ama walidhihaki Mungu kwa matendo yao.
Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata baada ya kuona makuu ya Bwana walipofika jangwani, haleluya, wana wa Israeli, Bwana asifiwe.
Mhm. Amen. Mhm. Amen.
Imagine walimoku the prophet of God Moses.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Wakamwambia Musa, hata ni kama wewe haukunenewa na Mungu.
Mhm.
Musa, hata ni kama hauneneagwi na Mungu.
Mhm.
Haleluya.
Mhm.
Until they start to remember mambo ya Misri.
Mhm.
Imagine yale mateso shetani alikuwa anawatesa.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Imagine,
Mhm.
can you, siku moja chukua kitabu 2 pages, urarue karatasi ya katikati, alafu uandike wakati sikuwa nimeokoka na wakati nimeokoka.
Mhm. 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 Mhm.
Haleluya.
Amen.
Uanze kuhesabu benefits.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oh, yes.
Na wema wa Mungu. Haleluya. Uone ya kwamba mahali Mungu alikutoa. Lakini wakati mwingi shetani anataka tukumbuke hiyo mambo machafu ili ya kwamba atukoseshe raha ya mbinguni, atukoseshe hiyo makao tuliyoenda kuandaliwa, hizo barabara za dhahabu.
Mhm. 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 Amen. Oh, yes. Mhm.
Haleluya, hiyo furaha ya milele na milele, huo upendo.
Amen.
Haleluya, upendo ambao unajua siku moja utaona Yesu akikupanguza machozi hivi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Alafu umeona ukiambiwa na malaika, keti hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu unaona ukipelekwa katika mto wa uzima, uambiwe umeshinda, utakula tu kutoka kwa tunda la mti wa uzima.
Amen.
Umeshinda, utakuwa nguzo katika nyumba yako. Umeshinda, ni jina lako litaandikwa, haleluya, kwenye kuta za mbinguni.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshinda, utakubaliwa kuketi pamoja na Mungu Baba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshinda, barabara yako ni hii. Haleluya. Umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukiketi, hakuna kuambiwa amuka uende kazi. Haleluya.
Amen.
Ukiingia hapa hakuna Panadol. Haleluya. Hakuna painkiller ati nimegonjeka. Hakuna ICU. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Huko hata hakuna mume wala mke. Hakuna kusumbuka. Ni raha milele.
Oh, yes.
Nikio twĩragwo nĩ maũndũ na tangĩhota gũtarĩria. Those are the things zimeandikwa, lakini tukifika huko tutakuta mengine makubwa. Furaha hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na imani kabisa, tuweke imani katika neno imani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata ukikutana na majaribu, don't forget, usisahau Yesu. Bwana asifiwe. Hata Daudi alishinda kwa sababu ya imani. Imagine alikuwa amekutana na mtu mkali sana, alikuwa anaitwa Goliath. Biblia inasema Goliath alizaliwa na katika hiyo ukoo wao alielewa akiwa mtu wa vita. Bwana asifiwe. Na ndio unaona ule mkuki ambao Goliath alikuwa nayo ilikuwa kubwa sana, hakuna mtu angeweza kuinua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na you can imagine yeye kukuja tu hivi kutokea mbele hivi ya wana wa Israeli walikuwa wanatoroka, majeshi wa Israeli wanaenda mbio sana.
Mhm.
Haleluya! Lakini Daudi anasema hapana, according to the word of God, hii ni kitu bure. Mungu hahitaji nguvu mingi sana.
Mhm.
Haleluya! Hii ni majaribu kidogo kidogo tu. Mimi hata anasema mimi nakutanaga na wengi huko, simba wakali, nduba kũndũ kũrĩa werũ-inĩ cikĩrĩa ng'ondu cia baba, na I have to fight nĩ kũrũa ndũaga ngarũa pia ninanyang'anya, hata kama sitaenda na kila kitu, ninahakikisha nimenyang'anya mguu, ninaenda nayo nyumbani, naambia alikuwa anakuliwa, lakini nimerudi na hii nyama.
Mhm.
Bwana asifiwe, kuonyesha ukuu wa Mungu.
Amen. Mhm.
Akasema no, sio hii nijaribu tu hapa, huyu mtu anatusi Mungu hapa, analeta madharau.
Mhm. Mhm.
Hapana, sasa huyu nitamuonyesha.
Mhm.
Haleluya! Imagine just a stone. Haleluya!
Amen.
Lakini alijua stone hiyo mawe ni Kristo Yesu.
Mhm.
Haleluya!
Amen.
Na akifanya hivi, Yesu akienda mpate chini. Haleluya! Saa zingine ndegwa tutiaga kĩgũtha rĩmwe nĩ ũbatiĩ kuga okay atĩ nĩ magerio make aya wekĩra ihiga no geka ũũ 2, 3, in the mighty name of Jesus, twa ũkarekereria ihiga.
Mhm.
I tell you the truth, shetani lazima umuangushe.